Makofi na vigelegele wakati Pope anakuja hapa ndani. Piga makofi mengine jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiulizi. Okay. Basi kabla sijaongea lolote, kwanza niombe radhi kwa yoyote ambaye alikuwa akinitazama kipindi fulani anasema huyu kijana anaonekana anajiheshimu. Naitwa Pope. Naitwa Pope, mimi ni kwa neema ya Mungu ni ndugu wa karibu sana wa Mheshimiwa Spika wa Bunge letu la Tanzania. Makofi yangu tafadhali. Yes. Waliowahi kumuona Mheshimiwa Spika wakinitazama na mimi, hakuna haja ya kujielezea umri wangu sana. Ngoja nijielezee tu, let me break down kwa ajili ya watu wa USCF. Yaani iko hivi. Sasa hivi niwaambie, itabidi mtoto niwaambie huyu ndugu wetu ukoje. Iko hivi. Kaka yangu mimi na kaka yake Dr. Tulia ni wakaka. Lakini niwapongeze, bado tujaanza kucheka. Niwapongeze kwanza. Niwapongeze watu wa USCF, makofi kwenu tafadhali. Makofi mengi kwa ajili ya mabinti wa USCF, makofi tena. USCF girls, if you are a girl and you appreciate yourself, clap your hands once. If you are a girl and you are slim, clap your hands once. Kama wewe ni mdada na ni mwembamba, piga makofi yako mara moja. Boys, hawa ndio wife material. Wadada wembamba ndio wife material. Mimi nakwambia kama boys hutaki kuwa na wewe bajeti yako ni low, tafuta hawa wembamba. Yaani wanaendana sana na bajeti yako. Unajua kwamba mdada mwembamba anaweza kutumia picha ukadownload tokeo una MB. Makofi kwa kaka. Wakaka side, if you are a boy and you appreciate yourself, clap your hands once. If you are a boy and you appreciate being tall, clap your hands once. Yes, wakaka warefu ndio typical. Yes. Najua kama mimi hapa ndio watu wadada mara nyingi tunaona binti zetu mtandao na nini, tunahitaji kaka fulani mrefu, awe mweusi. Yes. Ndio sisi. Hapo tulikuwa tunaona. So, huu urefu mara nyingi tulikuwa tunauona kama advantage. We are taking this as an advantage, lakini kule high school haikuwa hivyo. High school ukiwa ni mrefu unatarajia kwamba wadada basi watakuwa wanakubali mimi, wataona mimi ndio, yes, this is a good boy. Lakini kilichokuwa kinatokea, teacher alikuwa akiingia, Pope, wewe ndio mrefu, njoo ufute ubao. Unakuwa ni mfuta ubao baadaye ya kile ulichokuwa unatarajia. But anyway, sasa tucheke. Leo tutakuwa tuna vichekesho viwili, kichekesho na kichekesho. Na tutacheka leo kwa kutumia Biblia. Hebu tusome. Mwenye Biblia naomba afungue haraka haraka kitabu cha Hosea 4:6. Yes, leo tunacheka kwa Biblia. Huu ni uchekeshaji wa ajabu, hata mimi mwenyewe nashangaa inawezekanaje. Hosea 4:6. Hosea 4:6 haraka haraka.
Hosea 4:6, si ndio hivyo?
Ndio.
Yes, inasema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Hapo hapo. Jamani, ukikosa maarifa tu, ukikosa maarifa tayari umeshakwisha angamia. This is a true story na imetokea nini kwenye Jumapili ya Pasaka, Jumapili iliyopita. Unatakiwa kuhakikisha mara zote maarifa yako hayapotei. Kuna huu utaratibu ambao tuko nao kanisani kwamba mtumishi anaomba afu unatakiwa kumfuatisha anachokiomba, naenda nacho. Please, hakikisha maarifa yako hayatoki kwenye hichi. Interpret anachokisema ndipo useme na wewe. Mtumishi pale akasema sasa leo Bwana amefufuka.
Ngoja tufufue maisha yetu. Akasema, sema, fuatisha nyuma yangu. Bwana Yesu, ninakushukuru ya kwamba siku ya leo umefufuka, nami nimekuja kufufua maisha yangu, ninafufua uchumi wangu. Sasa nikashika moto alipogusa uchumi, ni swala ambalo kwangu ni nyeti zaidi. Kwa hiyo ikabidi nianze uchumi wangu, uchumi wangu, masomo yangu, akasema na mume wangu, nikasema na mume wangu. Ikabidi nibadilishe maombi yangu hapo hapo, nianze kukemea roho chafu, roho za ndoa, kukosea moyo. Nikaachana na mtumishi, nikaanza kufuata ya kwangu. Usipoteze maarifa hayo. Jitahidi kutamka it. Interpret it first and then say it. Twende tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 3 9 na 10. Tumalize kwa haraka haraka tafadhali.
Mwanzo
Mwanzo 3 9 10. Mwanzo 3 9 10.
Mwanzo 3:9-10 anasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi?
Yes.
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Asante, asante. Unajua baada ya uasi ndio tukagundua kwamba Adamu akagundua kwamba wao wako uchi na walikuwa wamejificha. Hiyo eneo sasa inaonekana ni bustanini jamani. Thankful to technology kwamba sasa hivi tukapata evolution na tukapata nguo nzuri, mambo yakaenda vizuri. Lakini imagine kama tungekuwa tumebaki kule kule kwamba sasa technology haikudevelop, tukabaki tunajificha na majani. Maana inaonekana kama walikuwa wanajificha na majani, wao wanajificha na nyasi kule bustanini. Na maana sasa kwa zama kama hizi ungekuta mboga tunazozitumia pia ni nguo, na hakuna utofauti kwamba hii sasa ni mboga, hii ni nguo. Kwa mimi nimekuja hapa siku ya leo, mnanitazama naona jamani nimependeza, unakuta kumbe nimepiga mchicha wangu fulani. Alafu na mtu anamsifia kabisa, huu mchicha umekutoa sema umekufanana na cabbage. Na huku kushindwa kutofautisha kwamba hii ni mboga na hii sio mboga. Ndio vile unaamka asubuhi, mwanaume ujiandae uende kazini, unaangalia suruali hazionekani. Mama nani, suruali ziko wapi? Anakuambia baba nani, yes ndio mboga ya jana hiyo tulikula. Thank you so much, I'm Pope.
Makofi mengi tafadhali.